Mazoezi yameenda vizuri kwa sababu ukiangalia siku ya leo ilikuwa ni siku ya recovery, na kuna wengine kama sisi tumebidi tuumie kwanza kidogo ili kwenda sawa na fitness ya timu.
Kwa muda mrefu tumeona wewe pamoja na Musonda mkikimbia kwa pamoja na kocha wa viungo. Ile ilikuwa inamaanisha nini?
Ndio. Ile pale ni program tofauti na wale wengine walio kwa upande mwingine, kwa sababu sisi hatujacheza mechi na wale wanaocheza mechi baada ya mechi wanafanya mazoezi yao binafsi. Sasa ilibidi sisi tuwe sawa fitness na wao. Kwa hiyo ilikuwa sawa kwenye fitness, lazima wao, kwa sababu kama umeona leo walikuwa wanafanya recovery. Kwa hiyo lazima sisi tupush ili tuwe kwenye level moja.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani
Ilikuwa rahisi, ngumu sana.
kujiunga na Yanga?
Kujiunga na Yanga. Kujiunga na Yanga nadhani ilikuwa ni nafasi nzuri kwa upande wangu, kwa sababu ukizingatia timu kama Yanga ni timu kubwa, alafu pia kuna mashindano ya ligi ya Champions League. Kwa hiyo kama mchezaji inakupa moyo na morali, kwa sababu unaenda kuperform katika level ya juu tofauti na timu ambazo hazipo labda kwenye mashindano ya kimataifa.
Shauku yako kuanza kwenye kikosi cha kwanza pengine kwenye michezo ijayo ilikuwa kwa nafasi gani?
Shauku ipo juu kwa sababu ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo lazima ni participate na niweze kusaidia Yanga katika malengo ambayo timu kama timu imejiwekea.
Nafasi unazochezea kuna wachezaji wengi wazuri. Umejipangaje katika hilo kupambania nao?
Ushindani upo hali ya juu, na kama mchezaji lazima uwe tayari muda wote, kwa sababu performance ya kila mchezaji inapokuwa juu ndio inakuwa ni afya nzuri kwa timu. Sio, umeelewa? Kwa lazima mchezaji kama mchezaji uweze kujiweka fit na uwe sawa wakati utakapohitajika kusaidia timu, unatoa 100%.
Ulipowasili kwenye kikosi cha Yanga, utofauti gani ambao uliukuta ambao ni utofauti tofauti na timu ambazo ulikuwepo Simba na Singida Black Stars ambapo ulikuwa mwanzo
Yaani tofauti wa upande wa
kitimu kwa ujumla, yaani ulipofika Yanga ukaona ni tofauti na ulikokuwa mwanzo kwenye mazingira ya kitimu?
nadhani utofauti wake nadhani ni malengo. Unajua kuna timu zingine unapoenda malengo yake yanakuwa yako tofauti na timu kubwa. Unajua, sijui unanielewa. Simba, Yanga malengo yake ni kufanya vizuri kimataifa, ni kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Lakini kuna timu zingine zenye malengo, kuna hii nadhani iko wazi. Kuna timu zingine malengo yao zishuke daraja, timu zingine malengo yao ni kumaintain pale katikati, lakini timu kama Yanga malengo yake ni kufanya vizuri ndani ya ligi ya ndani na nadhani kimataifa pia.
Unadhani unatosha kwenda kuisaidia klabu ya Yanga kwa nafasi unayocheza?
100% ndio maana
Kwa mashabiki sasa, kwa sababu mashabiki wanaonekana kuna kitu ambacho wanakitarajia pamoja na kwamba hawajakuona uwanjani, lakini watu wanakufahamu, kwa hiyo wana matarajio makubwa.
ndio.
Wewe sasa kwa upande wako ambacho labda unaweza kuwa promise mashabiki nini watarajie?
Nadhani kwa upande wangu mimi ni kuwaonyesha kile nilicho nacho, na isiwe kuwa kama ni bahati mbaya mimi kuwa hapa. Umeona? Kwa kama mchezaji lazima nifanye juu chini ili niweze kuperform kwenye level ya juu na kuweza kusaidia timu. Timu inapofanya vizuri, mchezaji unafanya vizuri pia.
Kumekuwa na pressure ambayo tunaambiwa kwamba kuna muda wachezaji huwa wanakumbwa na pressure ambayo tunaambiwa inasababishwa na mashabiki. Ni pressure aina gani ambayo kama wachezaji huwa mnakutana nayo na inakupasa wafanye nini sasa ili kuendana na kama namna ambavyo unaona timu kubwa kama Yanga na pressure ambayo inakuwepo hasa kwa mashabiki ambao inakuwa inatajwa?
Nadhani hapo kikubwa ni mentality ya mtu mwenyewe. Unajua kuna watu wengine pressure unaona ni kawaida, kwa sababu kwenye maisha changamoto zipo, lazima ziwe. Hata kazini kwako nadhani. Kwa hiyo ni namna wewe unavyoweza ku maintain hizo pressure na usikae nazo kichwani, kwa sababu ukikaa kichwani na mawazo na nini hauwezi kufanya kazi yako vizuri.
Ni kitu gani hukukitegemea kuja Yanga na umekikuta na kwako umekiona bora?
Tegemea. Nadhani hapana.
Naam.
Labda nadhani kwa sababu na muda mfupi toka nimefika, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho sikukitegemea kukikuta.
Kwa muda huu mfupi ambao umekuwa ndani ya kikosi cha Yanga kufanya mazoezi, pengine nani ambaye umejikuta umekuwa na ukaribu zaidi kwa upande wa wachezaji?
Nadhani wachezaji ambao nilikuwa nao Serengeti Boys under 20, nadhani tumekuwa washikaji sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo sioni kama kuna upya labda kwa wachezaji wengine, lakini kina Jobu, Msheli, Kibabage, Kibwana, tulikuwa wote kwa pamoja, kwa hiyo ni kama washikaji. Asante sana. Sawa, nakuwa tayari muda wote.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana kwako kujiunga na Young Africans. Pengine mashabiki wanategemea makubwa zaidi. Unawaahidi nini?
Kikubwa nadhani mashabiki wategemee kwa upande wangu ni kufanya vizuri, Fanya vizuri mimi pia timu inafanya vizuri, au sio? Kwa sababu timu ni muunganiko wa wachezaji 11 ambao wanacheza ndani. Kwa hiyo mnapo perform vizuri, maana yake timu inafanya nini? Inanyanyuka, au sio? Kwa hiyo kwa mchezaji kama mimi ni kufanya vizuri, perform vizuri na kuwapa kile ambacho wanakihitaji kama mashabiki, ambacho ni furaha.
Mimi nataka nipate moment nani comment kutoka kwako. Wakati unatoka Simba alizungumza mambo mengi, kwa maana wakasema bwana Isla kakimbia ushindani, kamkimbia Shomari Kapombe. Ukaenda Singida, ukaamua kwenda Singida wewe. Nini kilitokea hapo? Ni kweli unaogopa ushindani?
Hapana, kwa sababu hamna sehemu ambayo unaweza kwenda kusiwe na ushindani. Umeona, kwenye risk sehemu yote lazima kuwe na ushindani.
Shida ilikuwa nini?
Na nadhani kama ukirejea mwanzo, mimi nilisaini pale mkataba wa miaka 2.
Sasa unaweza kushare. Sahihi.
Niliongeza, sio naelewa. Kwa wakati naongeza mkataba nilikuwa na akili timamu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti mtu anataka kukimbia afu nimeongeza mkataba.
Ndio.
Hapana.
Nini kilitokea sasa?
Kuna situation ilitokea kwamba nilikuwa nahitajika kwenda Cyprus. Umeona, kwa hiyo ilihitajika pesa ya kulipa. Sasa ile timu ambayo niliongea nao wakasema pesa hiyo hatuna, tuna kiasi fulani. Kwa hiyo kiasi kile ambacho Simba walihitaji wale hawakufikia. Na muda ule nilikuwa nisha make decision ya kufanya ya kuondoka, kwa sababu nilikuwa nishapata, nikasema hii ni opportunity nzuri, na nilituma email kwenye klabu na walipokea na wakaniambia kama wataweza kufikia hivi unaweza kuondoka.
Ya kuondoka kwenda Cyprus.
Umeona, kwa hiyo ikabidi nitafute namna nyingine ya tofauti. Baadaye timu nyingine ikawa, kwa sababu walikuwa washafanya usajili wa mchezaji mwingine, kwa hiyo ikaonekana kwamba hao washindwa kufika bei, au sio? Na sisi tushafanya usajili wa mchezaji mwingine. Kwa hiyo inamaanisha mimi kama mimi natakiwa nitafute sehemu nyingine. Kwa hiyo bahati nzuri Singida akaweza kulipa ile pesa na nikaweza kuondoka.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lakini kiujumla unamzungumziaje Shomari Kapombe? Kwa sababu watoto wengi wanaocheza fullback ya kulia wanamtaja kama role model wao. Kwako wewe ipoje?
Hiyo iko wazi kwa nadhani kwenye miaka ya 2011, 12 kuja mpaka leo, nadhani amekuwa mchezaji ambaye ana inspire vijana wengi kwenye upande huo, mimi nikiwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kwake, umeona, kwa sababu yeye ashatutangulia na vitu ambavyo ashavifanya yeye, sidhani kama kuna mzangu mwingine ashafanya. Kwa hiyo tuna appreciate anachokifanya na tutaendelea kujifunza kupitia yeye ili tuweze kuwa bora.
Mchezaji gani wa Yanga uliwishi kucheza naye? Yaani kwa namna ambavyo umecheza wachezaji, unajua kuna mtu unamkubali, una appreciate. Unasema huyu nilikuwa ningepata nafasi ya kucheza naye, lakini leo umekuja Yanga na bila shaka utacheza naye.
Ukuta hapo Dickson Job. Yaani ile ukuta wa Serengeti Boys ile. Unajua ile ushirikiano ambao mlikuwa nao, kwa hiyo ukiwa na mtu kama Dickson pale nyuma pale. Alafu si huwaga anacheza upande wa kulia sometimes. Kwa hiyo unaona wakati yake iko juu na wewe lazima ufanye vizuri ili perform vizuri. Kwa hiyo mchezaji kama Dick Job lazima mtu unasema nikiwa naye pale nyuma pale na perform vizuri, kwa sababu ukiona anachokifanya na unachokifanya kuna ile bondi fulani mnayo, umeona. Kwa hiyo mnakuwa kama nakumbushia moment za sahihi kabisa.
Nakumbushia moment za Gabon kule.
Utayari wako sasa kwa asilimia ngapi kuona kwa mara ya kwanza wanaweza kutumikia Young Africans kwenye mechi za kimashindano?
Mimi nipo tayari muda wote, umeona. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kuna baadhi ya vitu tu vikamilike na niweze kuwa available kwenye michezo. Kwa hiyo siwezi kusema nikae nisubiri mpaka nitakapokuwa available ndio nianze kufanya mazoezi au nitengeneze fitness yangu. Hapana, mimi nipo tayari muda wote.
Mwenda, natamani kufahamu kwamba kuna tofauti gani